Tuanze na mafanikio. Mafanikio utaona ya kwamba kuna maeneo katika nchi ambayo yamekuwa yakitengwa, yamekuwa kwenye orodha ya utengwaji tangu tupate uhuru mpaka siku ya leo. Maeneo haya yamekuwa yakiwa yamebaguliwa, lakini ukiona tangu tupate katiba mpya mpaka leo tumekuwa na maendeleo kidogo kimiundo msingi. Ukiangalia taasisi za shule, taasisi za afya, utaona kama maeneo ya kaskazini mashariki kuna tofauti kidogo, naweza sema hivyo, lakini pia kuna changamoto. Changamoto ni zipi? Changamoto ni mwanzo utapata yale mapato ambayo yanatoka katika serikali ya kitaifa ambayo yanafaa yapelekwe kwenye serikali za ugatuzi kupitia kifungu cha 203 kifungu tegemezi cha pili, hiyo asilimia 15 na zaidi. Kwa nyakati zingine huwa inachelewa, ni changamoto. Cha pili utapata zile njia ambazo zinafaa zizingatiwe ili serikali za ugatuzi zipate mapato yao ni njia sita na zote zina changamoto. Kwa mfano utapata serikali za ugatuzi zinapata mapato kutoka kwa serikali ya kitaifa, mikopo, misaada kwa wasamaria mwema, ruzuku zenye zinapeanwa kimasharti, yani conditional grants, uwekezaji na pia na kadhalika. Sasa utapata hawana hizi serikali za ugatuzi hazina uwezo wa kupata kusanya mapato yao kivyao. Cha pili, changamoto cha pili utapata kuna shida kwanza kwa ajili hizi serikali zimekuwa zimeajiri wafanyikazi wengi sana.
Naam.
Sasa yale mapato ambayo yanatoka juu, mapato yanatumiwa kwa kuwalipa wafanyikazi, yani kwa lugha ya kimombo recurrent expenditure.
Ni mengi zaidi.
Sasa mapato hayo yanatumiwa kwa mara kwa mara. Sasa unapata ile asilimia imebaki kufanya maendeleo ni nadra sana. Lakini ukiangalia dhamira ya ugatuzi katika kipengee cha 174 na kipengee cha 175 utapata hapo dhamira na utapata kanuni. Ugatuzi unafaa uwe unaleta mamlaka kwanza kwa mwananchi wa kawaida hapa chini, na pili, ugatuzi unafaa ulete rasilimali karibu na mwananchi, na tatu, ugatuzi unafaa ulete utoaji wa huduma kwa mwananchi. Sasa kuna maeneo mengine sio mabaya vile, lakini kuna maeneo mengine ni mabaya zaidi. Sasa kuna changamoto, lakini ukiweka kuanzia asilimia 1 na 10 kuna kitu kidogo kimefanyika, lakini tunafaa tukaze kanda.
Naam.
Alafu
Umetaja swala la utawala kwenye serikali za kaunti na ndiposa kukawa na uchaguzi wa gavana, uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa maseneta. Na kuna swala ambalo Innocent alikuwa ametaja hapa kwamba katika nchi ya Marekani unapata kwamba hakuna ile nguvu ya siasa kusheheni katika serikali za kaunti. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hiyo?
Mimi nitaangalia tofauti kidogo. Wacha nichore taswira tofauti kidogo. Nikiorodhesha pale tu kwa changamoto bado ndio tupatane tuelewane vizuri. Utapata ya kwamba dhidi ya changamoto nzito sana ni ile tunaita ubabe, ubabe wa kisiasa, ubabe wa kiumaarufu na ubabe wa kiushawishi baina ya magavana na manaibu zao. Na pia utapata kuna ubabe huo kwa mkondo wa mabunge ya maeneo ya ugatuzi na zile kamati za utendaji, kwa lugha ya kimombo the executive committees. Sasa kama tunaweza fikiria vizuri na pengine tuyapeleke mapendekezo ambayo ni kana kwamba yanafunga pale, tunakaza kamba kidogo ile kama hata kama tuko na maeneo 47 ama kidogo cha kiasi hicho, basi tuwe tunatilia mkazo utoaji wa huduma. Na pia kuna kitu nilisahau kusema, pia kuna kugatuliwa kwa ufisadi. Kugatuliwa kwa ufisadi pia ni changamoto nzito sana. Sasa kama tunaweza fanya juu chini, alafu tuzibe ile mianya ambayo iko pale, Basi nafikiria tunaweza piga hatua moja hadi mwingine, tusonge mbele. Hivyo ndio mimi naweza toa maoni yangu.
Naam, acha nisikilize kwa huyu kaka kisha nisikilize kwake Billy Mwangi. Serikali ya kaunti, utoaji huduma katika kaunti unayotoka iko namna gani?
Asante sana kwa kunikaribisha hapa.
Naam. Naam.
Mimi kenye naweza sema, kaunti yangu hiyo kuna ufisadi ambapo unapata gavana, mi natoka kaunti ya Nyamira, pata gavana yeye anatumia pesa kujinufaisha yeye mwenyewe. So na pia unapata pia wakati hizo fedha zinagawanywa, kuna ile kitu inaitwa upendeleo wa kisiasa.